Kuolewa bila kutazamwa. Katika sheria ya Kiislamu, Mtume sallallahu alaihi wasallam mwenyewe kawahimiza wanaume kuwatazama wanawake wanaotaka kuwaoa. Kuwatazama wanawake wanaotaka kuwaoa. Na haya maneno Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia sahaba wake mmoja akiitwa Jabir, kama sikosei. Jabir aliposa mwanamke wa Kianswari, mwanamke wa Kimadina. Akaja akamwambia Mtume, nimeposa, nataka kuoa. Mtume akamuuliza, umemwangalia? Akamwambia hapana. Asema nenda kamuangalie. Kwa hiyo kutazamana katika swala la kutaka kuoana ni jambo linaruhusiwa kisheria, wala hakuna shida. Lakini hilo halivunji kuvaa niqab, haliondoshi kujistiri uso mwanamke wa Kiislamu, kwa sababu kwani hawa barabarani wote watakao kuangalia ndio wataka kukuoa? Kwanza swala la kuoana, mtu mpaka afikie kuja, maana yake tayari ameshaanza kukujua. Na kukujua sio lazima kujue sura. Kuna mtu anajulikana kwa wazazi wake, mtu anajulikana kwa mzee fulani, kuna binti. Akishakuwa na nia ya kutaka kuoa, ndio atakuja sasa afate process za kukuona. Sasa sio lazima kwamba ujitembeze huko barabarani watu wakuone. Kuna wengine manyang'ao tu. Ama swali hilo linaunganika na swala la hijabu, yani niqabu, kwamba niqabu ni lazima. Niqabu sio lazima. Haya ni masala ambayo wanawachuoni wanayazungumza na yanazungumzwa na mjadala. Hata wakati nakuja huku nilikuwa naangalia mjadala fulani kati ya shekhe na mama mmoja wa nchi fulani hivi. Mama naye amesoma, mama naye anapambana kweli kweli. Yule mama anapambana kwamba wanawake ni lazima wajifunike nyuso zao. Huyo mama sio kwamba mama anataka wajifunue, mama yeye ndio anataka wanawake wajifunike. Shekhe anasema kujifunika sawa, lakini si lazima. Na ndio fatwa za mashehe wengi kwamba kujifunika ni bora kwa ajili ya kukamilisha ile stara na ile heshima, kwa sababu kuna watu wengine hata kama mwanamke hakujipara, akiuona tu uso basi mwenyewe ana tafsiri zake, pia anaweza akaleta ukosefu wa heshima. Kwa hiyo kujifunika uso ni bora. Wanachuoni wote wanakubaliana kwamba ni bora. Swala la ulazima na kutokuwa lazima, hapa ndipo ambapo wanachuoni kuna ambao wanasema si lazima, kuna ambao wanasema ni lazima. Lakini wanaosema si lazima ndio ambao hoja zao kisheria zina nguvu. Mwanamke si lazima kujifunika uso wake, lakini akijifunika ni bora. Kuna shekhe mmoja alilaumiwa sana na baadhi ya watu. Shekhe yeye akiulizwa mwanamke kujifunika uso ni lazima si lazima, anasema si lazima mwanamke kujifunika uso, lakini yeye mkewe na wanawe wote wanajifunika uso. Wakawa wanamuuliza, sasa shekhe, wewe unasema wanawake kujifunika si lazima, lakini wewe mke wako na watoto wako wanajifunika. Sasa kwani mimi nimewakataza wake zenu wasijifunike? Mimi nazungumzia sheria ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu hajamlazimisha mwanamke kujifunika uso. Ndicho hiki ninachokizungumza. Ama swala la mimi nyumbani kwangu, hilo ni kwangu mimi. Mimi mwenyewe ndio najua. Sasa kujifunika mwanamke uso si lazima, lakini kujifunika ni bora. Soksi, kuna soksi za miguu, alafu kuna hizi za mikono zinaitwaje? Gloves. Kwenye mikono ni kama kwenye uso, si lazima pia. Katika hadithi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anamuelekeza Asma binti Abi Bakar, Mtume alimwambia mke wake mmoja amwambie, nafikiri Aisha, amwambie dadake Kwamba mwambie Asma, mwanamke wa Kiislamu anapofikia umri wa baligh haruhusiwi kuonekana sehemu yoyote ya mwili wake isipokuwa uso na viganja. Kwa hiyo si lazima pia mwanamke kuvaa stara za mikono, lakini wanaovaa wanafanya vizuri. Ha? Za miguu pia si lazima, lakini kuna wanachuoni wengine wanasema kwenye swala ni lazima avae soksi za miguu. Kwa nini wanasema si lazima? Wakati wa Mtume swalla salam wanawake walikuwa hawavai soksi za miguu, lakini miguu inatakiwa kufunikwa. Kwa vipi? Wanawake wa Kiislamu walikwenda kwa Mtume wakamwambia, angalia tofauti ya wanawake wa zama zetu na zama zile, lakini inshallah mama zetu nao vile vile wanajitahidi. Iliposhuka aya wanawake kujistiri, hapakuwa na ule ufafanuzi na miguu na nini. Wanawake wenyewe ndio walikwenda kwa Mtume. Kwa Mtume, sisi tukitembea tukipiga ile miguu hivyo wakati wa kutembea, hizi nguo hizi zinaruka, miguu inaonekana. Sasa tunafanyaje? Yaani wenyewe wanatafuta, mbona miguu yetu inaonekana tukitembea? Mtume akawaambia ongezeni mavazi yenu yaongezeke, yaburuze sasa, ili miguu isionekane. Ukaja mushkeli wa swala. Sasa akiburuza tunaweza tukapita sehemu kuna najisi, inakuwaje? Anasema Mtume akawaambia ikigusa najisi hapa pale mbele itasafishwa, si ni mchanga huo, mchanga unasafisha. Kwa mantiki hii maana yake wale wanawake walikuwa hawavai soksi, na Mtume hakuambia kwamba lazima mvae soksi ili miguu isionekane. Kwa hiyo kuvaa soksi si lazima pia, lakini miguu inatakiwa kustiriwa, na hasa wakati wa swala ni zaidi. Kuna wanachuoni kabisa wamekataza kabisa mwanamke asivae, asiswali bila kustiri miguu yake. Japokuwa kuna imamu mmoja alisema wanawake wakulima miguu yao iache tu hiyo, ni kwa sababu kujistiri, kwa sababu mwanamke anaenda shamba atavaa soksi, ataingia shamba na soksi, wakati wa swala ukifika anaswalije? Huyo aswali hata kama soksi hana, ajitahidi nguo yake kuishusha mpaka iburuze. Dera likiwa refu ni stara ama si stara? Refu na pana. Tumesema kwamba stara ya mwanamke si haina nguo maalum, yani jina la nguo maalum. Sasa dera ni nguo, ikitimiza zile sifa za hijabu inakuwa hijabu. Lakini sasa madera mara nyingi yana mapambo. Sasa ikiwa kuna madera hayana mapambo na hizi sifa nyingine zikakamilika, ni hijabu. Hapo wewe cheza na hizi sifa. Kama umeziandika hizi sifa, wewe cheza nazo hizo. Hizo sifa zikikamilika kwenye nguo yoyote, hiyo ni hijabu. Naam, Sheikh.
Naam. Swali anasema, katika msichana anayejifunika akija poswa, ruhusa kuvua hijabu na mipaka yake ni ipi? Ya kutizamwa sura au vingine? Kuna mtu kaandika maswali mashallah marefu. Anasema
Naam, maswali ni mengi. Kwanza tuanze na hili swali la mwanamke anatazamwa vipi anayetaka kuolewa. Kwanza kabisa kuna desturi ambazo si sahihi na haziruhusiwi katika sheria ya Kiislamu, kwamba wachumba wanakuwa ni watu tayari wana mazoea, wanatembea pamoja, wanatoana lunch, wanaenda mjini shopping, nini. Hii hairuhusiwi katika sheria ya Kiislamu.
Mchumba na mchumba wake hawana tofauti na watu wengine. Kabla ya ndoa nyinyi ni haramu kama walivyo watu wengine haramu, hata kama ashatoa pesa, hata kama hali yote ashatoa, maadamu ndoa haijapita nyinyi bado ni haramu, hamruhusiwi kuyafanya yale yote ambayo wanaruhusiwa wanandoa, nyinyi hamruhusiwi. Sasa vipi mtu anamtazama mtu anayetaka kumuoa pande zote mbili? Wanawachuoni wanasema kwanza anatakiwa kuwe na udhibiti, kwa maana ya kwamba hawa watu hawaruhusiwi kukaa faragha, kwa maana wao wawili peke yao, wenyewe mchumba wako amekuja akuone, au kuna mtu amekuja ataka kuone. Wanasema kwamba vizuri akae mtu mwingine watatu, kama atakuwa ni bibi au ni nani au ni nani. Kukaa pale ni kutazamana, kwa maana kutazamana sura na kuzungumza, kwa maana ya kuulizana maswali, kwa sababu kila mmoja ana sifa zake ambazo anazihitaji. Hiyo yote inaingia, inaruhusiwa katika, inaingia katika kutazamana. Lakini anaishia wapi katika kutazama? Hapa wanawachuoni wa Kiislamu wanasema sehemu inayotazamwa ni uso wa mwanamke na viganja vya mwanamke, na wengine wameongeza na miguu. Miguu kwa maana ya huku chini, sio kwa maana miguu sasa mtu asege mpaka kwenye magoti, huku chini. Hayo maeneo wanasema kwamba kwenye uso, mara nyingi uso ndio kielelezo cha uzuri wa mwanamke. Kwa hiyo ili ujue kwamba mke unataka kumuoa ni mzuri, unaangalia uso. Je, mikono nayo inaonyesha nini? Mikono inaonyesha kwamba mwili, je, umejaa nyama ama haukujaa nyama. Kwa maana kwamba mwanamke anatakiwa aje na hijabu yake, isiwe sasa nguo ya kubana sasa ile aje amuonyeshe maumbile. Maumbile atayaona kwenye mikono na miguu. Hivi ni vitu ambavyo vimetajwa na wanawachuoni. Kuna maneno mengi ambayo yanaelea humu, lakini hivi ndio vitu ambavyo takriban wanawachuoni wamekubaliana kuviangalia. Lakini sijaona upande wa mwanamume anaangaliwa wapi. Lakini uso nafikiri ni kawaida, na vile vile ataangaliwa uso na vitu, kwa sababu vitu vingi kwa mwanamume vinakuwa viko wazi, kwa sababu hata nguo zake, maumbile yake yanaonekana yalivyo. Lakini ni watu kukaa pamoja, kukaa kwa heshima, sio tena amekuja kumwangalia mchumba wake afu watu wanaachwa chumbani peke yao, watu wengine wako nje. Nini anazungumza na mchumba wake? Hii sio, hii hairuhusiwi kukaa faragha mwanamume na mwanamke. Swali jingine, baibui ni hijabu? Mimi sijaelewa vizuri swali hili. Baibui ni nini kwani? Yaani limenitatiza kwa hili swali, lakini baibui nalijua. Sio kwa baibui ni hijabu, labda kuna kitu kingine ndio baibui. Hijabu jamani ni nguo ya mwanamke iliyotimiza vigezo vya kisheria. Ndio maana hijabu. Sasa iitwe baibui, iitwe dera, iitwe nini, hijabu ni nguo au stara ya mwanamke iliyotimiza vigezo vya kisheria tulivyovitaja hapa. Nguo yoyote mwanamke atakayoivaa ikitimiza haya masharti yaliyotajwa hapa, hiyo ni hijabu ya kisheria. Sasa wewe usihangaike na jina. Ya majina waachie wenyewe wabunifu wa mavazi. Wataita majina wanaotaka, lakini sisi tunaangalia sifa, zikikamilika tutasema hii ni hijabu. Shekhe, umehalalisha kuvaa suruali. Mimi sijahalalisha kuvaa suruali kwa maana ya jamani, kuna katika mavazi sheria ya Kiislamu imekuja na maelekezo ya namna ya uvaaji. Sheria ya Kiislamu haikuja na aina ya nguo kwamba nguo hizi za wanaume, nguo hizi za wanawake. Sheria haikuleta hiyo.
Sheria imekuja na vigezo, wanawake wavae vipi, wanaume wavae vipi. Sasa nguo kujulikana kwamba nguo hizi ni za wanawake, nguo hizi ni za wanaume, jamii ndiyo inayohukumu. Wenyewe tokea huko zamani mlivyoanza kuvaa, wanaume walikuwa wanavaaje, wanawake walikuwa wanavaaje. Hii hapo ndio kutajulikana nguo za wanaume, nguo za wanawake. Lakini sheria haiangalii hivyo, sheria inaangalia uvaaji, mwanamme anavaaje kwa mujibu alivyoelekezwa na sheria. Mwanamme hatakiwi kuvaa nguo ambayo inafanana na nguo za wanawake. Hiki ni kigezo cha kisheria. Kwa hiyo mwanamme anapovaa nguo lazima aangalie hicho, nguo yangu niliyoivaa ikoje. Kule kwetu kule pwani akina baba, samahani pengine natoa siri hizi, akina baba huwa wanapenda kuvaa nguo za kina mama. Asubuhi wakati watu wanatoka vyumbani, baba utakuta kavaa kanzu, lakini ndani hakuvaa kikoi, ndani amevaa kanga au kitenge cha mama. Haya sisi tumeyashuhudia na nafikiri mpaka leo yapo. Ha? Sasa baba kavaa kanzu, halafu amevaa kanga ndani, anatoka. Huyu ataitwa amevaa nguo ya mwanamke, amefanana na mwanamke? Hapana. Si nguo iko ndani, vitu vya ndani. Lakini turudi katika upande wa suruali. Hivi katika jamii yetu hakuna suruali ya kike na ya kiume? Mwanamume akionekana amevaa suruali ya kike huko barabarani anaweza kuachwa hivi hivi? Maana yake kuna suruali ni ya wanawake ambayo mwanamume hawezi kuivaa. Kama hawezi kuivaa, jamii haimkubalii mwanamume huyu kuivaa suruali. Akivaa atapata madhambi, ingawa ni suruali. Kwa sababu gani? Sio ya wanaume. Sasa kama imeshajulikana kwamba suruali ya wanawake, wanawake wataruhusiwa kuivaa au hawaruhusiwi kuivaa? Wanaruhusiwa, lakini wanaivaaje? Ndio tunakuja sasa katika uvaaji. Kuna uvaaji nao unakuwa wa kiume, kuna uvaaji wa kike. Mwanamke akivaa suruali hiyo inaitwa ya kike, lakini ameivaa suruali na shati kachomekea, anatoka, huyu atapata madhambi kwa sababu huyu amevaa uvaaji wa kiume. Lakini akivaa hiyo suruali ya kike halafu akavaa baibui juu, baibui ambalo limetimiza sifa za hijabu, huyo hajavaa kiume. Kwa hiyo jamani, sijaruhusu wanawake wavae suruali. Si naeleweka nafikiri. Karatasi yangu imekwenda wapi? Kuna mwanamke kwamba anaambiwa na mumewe akivaa mabaibui hayo anaachwa. Na huyo si mwanamume huyo. Yaani mwanamume huyo kumkosa ni bora kuliko kumpata. Yaani kwamba akwambia mimi sipendi uvae hivyo. Huyo mwanamume ni the youth, ndio wale wanaitwa wanaume the youth. Na si kwamba hawapo. Wapo. Mimi kuna mama mmoja, dada mmoja alishawahi kuniambia visa vyake na mumewe. Sisi wanaume kuna watu wa ajabu. Yaani anamnunulia mke wake suruali, alafu anamwambia hebu vaa mke wangu, wenzako wanapendeza barabarani, wewe una anasema wenzako wanapendeza barabarani. Sawa, pengine labda mwanamume ana hamu ya kuona suruali. Haya, mnunulie mkeo suruali. Haya, mkeo ushamwambia avae, amevaa. Alafu akishamaliza kuvaa anamsukuma nje, alafu anafunga mlango ndani. Sheikh, ushasikia mwanaume namna hiyo? Nishakusikia. Wako wanaume namna hii. Sasa huyu kweli ni mwanamume? Huyu afadhali kumkosa? Eh? Sasa mimi sishangai hili swali kwamba kuna wanaume anamwambia mke wake sitaki uvae manguo haya. Kuna watu wengine hawajitambui jamani. Na ndio ile inakuja katika swala la kuangaliana. Tusiangaliane tu sura. Muulize maswali huyu mume, umjue ni mtu wa aina gani. Anapokuja huyu kuja kukuona, sio kukuona tu wewe, na wewe pia unatakiwa kumuona, na kumuona ni kumjua huyu ni mtu wa aina gani. Sio kwa sababu tukaja Na kijigari, basi anakuambia mimi nafanya kazi sijui wapi kule. Kuna maeneo yakitajwa tu kwamba mtu anafanya kazi huko, basi hata baba anakuambia kubali jae. Sasa tusiangalie hivi, ndio tutakuja kutana na wanaume hao kwamba ukivaa hijabu nitakupa talaka. Na ndio huyo mwanamke anaolewa, anatoka nyumbani kwao ana hijabu nzuri ya kisheria, baada ya kuolewa unakuta mwanamke kabadilika kwa sababu kaolewa na watu wa namna hii. Sasa mimi hata sijui nikujibu vipi. Akiachwa ameachika. Kama amekwambia ukivaa hijabu nitakuacha, hapo inakuwa bado hajakuacha. Lakini akikwambia ukivaa hijabu nimekuacha, ukivaa utakuwa umeachika kweli, nenda zako kwenu, si mume huyo. Sasa maswali mengine mimi sikuandika, maandiko mengine mimi si angalia kama kuna swali la tatizo, wanawake wengine wananunua wenyewe hijabu, kwa hiyo vitambaa vinakosa sifa. Kwanza hijabu ni ya wanawake, hijabu sio ya wanaume. Hii tunayozungumza hapa ni hijabu ya wanawake. Mwanamme wajibu wake ni kutimiza, kumtimizia mkewe. Sasa kutimiza inawezekana ikawa ni kwa kutoa pesa, au inawezekana ni kwa yeye kwenda dukani kwenda kuinunua hiyo hijabu. Mwanamme lawama yake asipotekeleza wajibu wake, kwa sababu jamani, sasa hivi kumeingia haya mambo haya ya watu huku kuangaliana. Wanaume nao siku hizi wanatafuta wanawake wanaofanya kazi TRA. Yaani mtu anaangalia mwanamke huyo anafanya kazi wapi ndio aoe. Sasa lengo lao ni nini? Lengo lao ni kukwepa majukumu. Na hili jambo wanawake wanatakiwa kulifahamu kwamba katika sheria yetu ya Kiislamu mwanamme anawajibika nyumbani kwake kwa 100% kumtimizia mkewe kila kinachohitajika bila kujali huyu mwanamke ana pesa ama hana pesa, ana kazi ama hana kazi. Mwanamke, pesa yako ni ya kwako wewe mwenyewe, utafanya unachokitaka wewe mwenyewe kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Huna wajibu hata wa kununua hata kitunguu nyumbani. Ukifanya kwa mapenzi yako kumsaidia mumeo, ushirikiano katika maisha, maisha ni magumu, hapo itakuwa umefanya sawa na utapata thawabu kwa hilo unalolifanya kwa kumsaidia mumeo. Wanawake wa maswahaba wakati wa Mtume walikwenda kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mtume, sisi tuna mali, tunatoa zaka, tunaruhusiwa kuwapa zaka waume zetu, sababu waume zetu wengine hawana, ni hohe hahe. Mtume akaruhusu, wanawake mnaruhusiwa kuwapa wake zenu zaka, kuwapa nini waume zenu zaka. Lakini mwanamke hulazimishwi kwamba kuna wanaume wanawalazimisha wake zao, mimi nikinunua unga wewe ununue sukari. Hakuna sheria hii. Wewe ukishajiingiza kwenye kuoa, jua wewe unatakiwa kutimiza kila kitu. Sasa kama mke ana hela, hapa sasa ndio unatakiwa sasa uonyeshe ule wanaume wako wa kumbembeleza na kumshawishi mkeo mpaka akupe pesa, sio kumlazimisha. Sawa chako? Mistari ndio hapo inakotakiwa sasa. Mimi kuna babu yangu mmoja, tena bahati, niseme bahati nzuri, huyu babu alikuwa si Muislamu, na ni babu kwa maana tu ya kujuana na kuzoeana, na alikuwa nyumba yake karibu na msikiti. Ni babu Mkristo, lakini anaishi katika maadili ya Kiislamu. Siku moja alinialika nyumbani kwake. Nilipofika, haya maneno yalikuwa anatakiwa waambie wanaume wala sio wanawake. Lakini maadamu tupo sisi tutawakilisha wenzetu. Yule babu aliniambia twenzetu nyumbani. Wakati huo ametokea dukani, ameshika mfuko. Tukaingia nyumbani kwake. Mke wake alikuwa jikoni. Tukaingia sisi tukakaa. Mke bado hajatoka jikoni kuja kwa mume wake. Yule babu akaita kwa sauti kali kidogo, Akamwita mke wake, anamwambia, we kwa nini mimi nimeingia ndani mpaka nimekaa, we hujafika hapa kuja kunipokea? Mke akatoka huko kwa njia kama ya utani utani, lakini walikuwa kuna kitu wanataka kunifundisha yule baba. Bibi yule akawa anaomba radhi, nisamehe mume wangu, samehe, nilikuwa nimeshughulika kidogo. Akaja bibi akakabidhiwa mzigo, kumbe wao watoka dukani kanunua kanga, kampa bibi kanga zile, akaziangalia bibi akamshukuru mumewe, akaomba ruhusa, basi niache niendelee. Akamwambia nenda. Alivyoondoka babu sasa ananiambia Mwaita, nataka nikuhusie jambo. Mimi nakuhusia. Ananiambia wakati mwingine wake zetu hawa wanakuwa na pesa zinakuwa ndani, lakini kwa sababu anajua we ni wajibu wako kushughulika kila kitu nyumbani, anakuwa hazitoi. Atazitoa kwa munasaba maalum. Munasaba mara nyingi wanawake wanautafuta. Hasa mwanamke anachohitaji kwa mumewe katika vitu vyote, mwanamke anahitaji sana kuheshimiwa, kujaliwa, kupendwa na wenzake wajue. Na mwanamke anataka apendwe, ajaliwe, lakini sio kujaliwa huko ndani, anataka ajaliwe nje, wenzake wajue kwamba mumewe anamjali. Sasa sema wana tabia wanawake, anaweza akakaa na wenzake, alafu wewe ukipita, mumewe ukipita akakuita, mume wangu naomba shilingi 1000 hapo. Anaisema kwa sauti kubwa, wenzake wote wanasikia kwamba anamuomba mumewe 1000. Babu ananiambia hata kama huna mfukoni Mwaita, usiseme sina, nenda kakope. Nenda kakope, mwambie mkeo, subiri mke wangu sasa hivi nakuletea hapo hapo. Nenda hata kama kwenda kumpigia mtu kabari, kampigia kabari, umletee mkeo 1000 pale mbele ya wanawake wenzake. Ukimletea mkeo 1000 pale mbele ya wanawake wenzake, ukirudi nyumbani mwambie mke wangu mimi sina hela, atakwenda kukutolea milioni 1 kwenye sanduku hapo tena. Kwa sababu ile 1000 uliyompa mbele za watu. Sasa tatizo la wanaume wengi wanashindwa mbinu za kutoa pesa kutoka mifukoni kwa wake zao. Sasa wanaanza kuwa, wewe mwanamke gani? Mimi kila siku na una pesa unapeleka kwenu. Apeleke wapi? Huu ni wajibu wako. Yeye ana wajibu wa kumlea mama yake kama Muislamu, ana wajibu wa kumlea baba yake. Kwa hiyo pesa yake mwanamke ataipeleka kwao, hana dhambi, hana lawama yoyote. Na ile pesa mwanamume hana amri yoyote kwenye pesa ya mkewe. Mume wewe unatakiwa kutengeneza mbinu na sera za mkeo akupe pesa. Na wako wanaume wengi wamefanikiwa mashallah. Mke ameolewa lakini mume hataki, ndio lile, ndio hilo. Mengine inabidi umsaidie Sheikh. Katika msichana anayefanyaje?
Msichana anayejifunika akijaposwa ruhusa kuvaa hijabu mipaka yake ni
Ibn Khattab alipotaka kumuoa mtoto wa Ali bin Abi Talib katika ile mipaka ya kuonekana mwanamke. Umar alimtaja, alikuwa ni Umm Kulthum yule. Wenzetu walikuwa akiona tu ishara. Umar alimtaja Umm Kulthum kwa baba yake Ali. Ali akagundua kwamba Umar anataka kumuoa Umm Kulthum. Ali alipofika nyumbani akamwagiza Umm Kulthum aende kwa Umar ibn Khattab. Sababu watu walikuwa wakiaminiana sana. Alipofika kwa Umar ibn Khattab, Umar akamwangalia Umm Kulthum usoni. Inasemekana alimwambia anyanyue nguo yake kidogo amuone miguu. Umm Kulthum akanyanyua miguu, akanyanyua nguo, akamuona afu akairudisha. Akamwambia, lau usingekuwa ni wewe Umar ibn Khattab, ningekutia kidole cha jicho. Kwa maana kwamba alikubali kuonwa miguu, lakini ni jambo ambalo yeye hakulipenda, lakini kwa sababu kwanza ni kiongozi wa Waislamu, lakini pia na yeye ashaiona ile ishara, kwa sababu sheria anaijua. Kwa hiyo isivukwe mipaka hiyo. Yaani ndio pointi yangu, isivukwe mipaka hiyo, kwamba sasa watu wakawa wanaonana mpaka mambo mengine.
Na katika kujazia haya maswali, sheria imeturuhusu kwamba tuonane nyuso, mikono na hiyo miguu. Hivi kweli sasa hivi kwa maisha tunayoishi nayo haya, jamii yetu jinsi ilivyo, kuna faida ya watu kuonana nyuso hizi na nini? Yaani huyu kijana anayetaka kuoa, kwa kuangalia uso wa mwanamke, kwa kuangalia mikono ya mwanamke, kweli anaweza akafikia hatua ya kuona kwamba ameona kitu cha maana cha kumpelekea kwamba ampende huyo aliye mbele yake, kwamba sasa amue kwamba ngoja nichukue maamuzi ya moja kwa moja? Sijui naeleweka hili swali? Kwa sababu hizo hisia za kumfanya mtu avutiwe na hivyo vinavyotakiwa kuonekana kisheria mpaka afikie hatua ya kuchukua maamuzi zimeshapitiliza. Watu hawana hisia tena kwa kuona uso wa mwanamke sasa hivi. Watu hawana hisia tena kuona mikono ya mwanamke sasa hivi, kwa sababu watu wanaona zaidi ya hivyo. Watu wanasema sasa hivi wanaume wamekuwa kama madaktari. Zamani wanaume madaktari ndio ambao walikuwa wanapata tabu majumbani mwao, kwa sababu akifika akimuona mkewe aona kama vile mgonjwa, yaani ashaona wagonjwa karibu 20 30 kwa siku. Akifika nyumbani yeye akimuona mkewe anapata tabu mpaka kuja ile hali sasa ya kinyumbani inamchukua muda mrefu sana. Sasa hivi wanaume wote wako hivyo.